Waqul, sema rabbi irhamhuma, e Mola wasamehe wote wawili, kama rabbayani saghira, kama alivyonilelea mimi na mimi ni mdogo. Kumbuka ihsani ya wazazi wako wawili, kila siku ombe dua, irhamhuma kama rabbayani saghira. Hapa nakumbuka kisa, mtu wakati mwingine hujikota mwenyewe. Sheikh Abdullah Faris alikieleza hakuna kumsomea maiti Qur'ani. Mmoja akamwambia, je, mzee wangu akifa nimwombee vipi? Kamwambia irhamhuma kama rabbayani saghira. Kama si Qur'ani hiyo, na Qur'ani watu hawaelewi tena. Na hapa ndio matatizo, hawajui lugha za maimamu. Hukwambia lakini Imam Shafi alikuwa hakubali kwa maiti amfikia Qur'ani. Imam Shafi upi? Ikiwa ni Imam Shafi ule wetu tumjuae, alikikubali sana. Ndani ya al-Umm, katika mwisho kitabu cha janeza amesema baada ya kuzikwa, wa uhibbu law quria indahu al-Quran, napenda lau ule maiti atasoma nini? Huyo ndio amchukia huyo, napenda. Amjuae Imam Shafi hakuna kushinda Imam Nawawi kwa ijmaa. Imam Nawawi anaitwa Sheikhul Madhhabi, amesema wa yuqra indahu al-Quran wa in khatamu al-Qur'ana kullahu fahasanu. Kaangalia katika Riyadhus Salihin na Adhkari, mkiweza kutimisha na maneno hayo ya Imam Shafi. Kwa Imam Shafi amesema qala Shafi'i wa in khatamu al-Qur'ana kullahu fahasanu. Imam Shafi amesema ukisoma Qur'ani huwa ni yako, ukimkusudia mtu hupata thawabu. Na ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah, akasema amalul ghairi, kumfikia mtu mwingine, ikiwa ni Qur'ani ikiwa ni dua, liko katika madhhabi ya Uislamu. Na mimi ninazo dalili zaidi ya 30 ya kuwa maiti inamfikia Qur'ani. Na ile aya ambayo laysa lilinsani illa ma sa'a, watu hawaelewi. Hakuna cha binadamu ile iliyokiendea mbio. Kile kiendacho mbio ni chako, milki yako. Hii Qur'ani nilosoma mimi ni yangu, zile dua naomba ni zangu. Kisha kuwa ni zangu, naweza kumpa mtu mwingine, kumgawia. Pale nikisoma Qur'ani babangu haifikii wala mamangu, mpaka pale mbe thawabu mpeleke babangu na mamangu, lakini ni yangu. Si maana kwa hafai. Lakini hadithi sema idha mata binu adam inqata amaluhu, kwamba hiyo imekufunga wenye amaluhu, haikuambia amalu ghairihi lahu. Amaluhu yeye yule maiti inqata amaluhu, haikuambia amalu ghairihi lahu. Mbona ubadilisha lugha? Zile tatu ni amali zake yeye hasa yule maiti. Sadaqati jariya ni yake mwenyewe, si ya watoto wake. Ilmi yuntafau bihi ni yake. Hata kwa kukasirikia shekhe lako, msitaki kama kumwona shekhe yule mkorofi shekhe, ukisomesha hupata thawabu shekhe lako, hata kama hutaki. Hata ukasema ya Rabbi nakuomba hii darasa yangu shekhe langu asipate thawabu, atapata zaidi. Hata ukawa na hasira, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema akiombea dua, ule shekhe lako hupata thawabu zako, hata kama humpendi, hata kama umemtukana, hata kama umemvunjia heshima yake, kila jambo la thawabu atapata kwa sababu yako wewe. Ukitaka asipate shekhe lako usifanye tena kabisa, usisomeshe, usitoe fatwa, usitoe kitabu, hapo shekhe hapati.